Kwa majina naitwa Ana. Namshukuru Mungu, sikuwa na kazi, Mungu amenipa kazi. Namshukuru Mungu kwa yale mambo aliyotenda kwenye maisha yangu, maana nilikuwa natamani kazi lakini nikawa mzito sana, najiuliza nifanye kazi gani, nakuwa mzito sana. Pale baba alivyoagiza kwamba kila mmoja anatakiwa afanye kazi, mimi nilikuwa nawaza nifanye kazi gani, kila nikijaribu kufanya kazi yote nakuwa mzito sana. Lakini namshukuru Mungu amenipa ofisi, sasa hivi nina kazi. Amina. Namshukuru Mungu sana wa baba yangu.
Ninamshukuru Mungu, namuona Mungu kwenye biashara yangu. Ninauza matunda, nauza ndizi na parachichi. Namshukuru Mungu, ninauza mpaka ninamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Ah,
Nimemuona Mungu.
hiyo ni nzuri hiyo. Kuna wengine mpaka zinaoza, yaani mpaka anafukuza izidi.
Nami namshukuru Mungu. Ni mwezi uliopita sasa, nilikuwa na changamoto kazini kwangu hapo. Nilikuwa nikifika kazini watu hawanipi kazi, nakaa pembeni naanza kuangalia watu wanafanya kazi. Nipo tu nimekaa, sina ile wala lile, nasikitika sana moyoni. Watu wanaangalia wanacheka hivi. Siku zimeenda, wiki iliyopita ile baba aliagiza hapa tutumie maji ndani ya siku 6, maji ya kisima cha urejesho. Tulianza Jumatatu, maana yake ratiba tumalize Jumamosi. Sasa nikasema mimi haya maji naunga nayo kwa kufunga maombi. Nikafunga maombi hizo siku 6 nikitumia hayo maji asubuhi na jioni, jioni nikinywa uji. Nimekuja kumaliza maombi, naona saizi kazi napewa hapo kazini. Na meneja wangu saizi ni kama ana pressure na mimi yani.
Ana pressure na wewe.
Ana pressure akiniona yani akinipa kazi, hataki hela yangu ninayofanyia kazi ikae kwake. Ananipa yote, anabaki ananidai kazi. Amina, nashukuru kwa hilo.